Asante sana msikilizaji wa AWR Tanzania kwa kuendelea kufuatana pamoja nasi, na umewadia tena wasaa wa kwenda kubarikiwa na kipindi cha IJUE Kweli, kipindi ambacho kinaletwa kwako na watumishi wa Mungu. Kwa wewe ambaye msikilizaji unatupata kwa masafa ya 94.7 Bariadi, bila kusahau Mtwara 98.9, Moshi huko 93.1, Liwale 91.1, sambamba nikirejea Babati 97.1. Endelea kubarikiwa na wasaa huu. Basi mwalike ndugu jamaa marafiki ili tuweze kupata mibaraka hii kwa pamoja popote ulipo, na Bwana azidi kuwa pamoja nawe. Ninayekukaribisha katika wasaa wa kipindi hiki mimi ni Lea Thomas. Endelea kubarikiwa popote ulipo na Bwana akazidi kuwa pamoja nawe unapoendelea kubarikiwa na neno hili. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Mpenzi msikilizaji wa AWR Tanzania, ni kukaribisha katika kipindi hiki cha IJUE Kweli. Ni kipindi ambacho kinaletwa kwenu na kudhaminiwa na wainjilisti wa vitabu kanda ya Kinondoni, Dar es Salaam. Na mhubiri wetu katika somo hili na kipindi hiki cha IJUE Kweli ni mwinjilisti Michael Joseph Dakho. Karibu sana. Kabla tujaanza somo la leo, basi tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa wema na fadhili zako ambazo umeendelea kutukirimia katika maisha yetu. Umekuwa pamoja nasi katika vipindi hivi vya AWR, hasa IJUE Kweli. Bwana, tumeendelea kukuona. Endelea Bwana kuwa pamoja nasi siku ya leo tena. Endelea kutuponya mioyo yetu. Endelea kutuondolea magonjwa na maumivu mbalimbali tulio nayo. Yuko dada pale Geita, yuko dada pale Dodoma, yuko dada pale Moshi, anahitaji kukuona katika maisha yake. Yuko kaka, yuko baba, yuko mama, yuko mtoto ambaye anatamani ukaguse maisha yake ili hatimaye aweze kupona, aweze kufanikiwa, aweze kubadilishwa. Baraka zako ziendelee kuwa pamoja nasi sasa. Tupatie Roho yako Mtakatifu ili tuweze kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Bariki msikilizaji, ni bariki mhubiri, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Msikilizaji wa AWR Tanzania, ni kukaribishe katika somo la siku ya leo katika kipindi hiki cha IJUE Kweli. Leo tutajifunza somo zuri ambalo wakati mwingine tumekuwa tukijiuliza kana kwamba tuna mashaka, hatuna uhakika, kana kwamba ni hadithi za watu au ni tungo tu zimetungwa kututia moyo na kadhalika juu ya mbinguni. Je, mbinguni ni mahali halisi? Unasikia tunasema kwamba tutaishi mbinguni na Yesu milele. Hivi ni mahala halisi? Kwa kweli binafsi sina majibu na sitegemei mtu mwingine awaye yote anipatie majibu, lakini ninapenda tushirikiane katika neno la Mungu. Je, maandiko matakatifu, barua ambayo Mungu aliiandika kwetu, je, linasema nini juu ya mbinguni? Ni mahala halisi? Anamaanisha nini ili tuweze kuamini? Hivyo ni kukaribishe katika somo la siku ya leo, kipindi hichi cha IJUE Kweli juu ya mbinguni kama ni sehemu halisi. Kwanza kabisa, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: heri wenye upole, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kuwa mpole. Mimi nadhani haya mambo ya imani yanahitaji kuwa mpole. Usiwe mjanja mjanja sana, usiwe mjuaji sana, usitafute sana majibu ambapo hakuna uhakika. Kama kuna sehemu ni katika Biblia. Na Biblia inasema kuwa mpole. Maana ukiwa mpole utakuwa na hekima, utakuwa mnyenyekevu, utasikia sauti ya Mungu, lakini mwishowe utarithi nchi. Acha kuwa mjuaji mbele ya neno la Mungu. Nenda kasome neno la Mungu ukiwa empty katika moyo wako. Karibisha Roho Mtakatifu akusaidie. Kuwa mpole, maana utarithi nchi. Lakini Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Ninaanza kuamini Biblia Takatifu, maana inasema ni mahala ambapo Mungu atakuwa pamoja na watu. Hii ni ishara ya kwamba itakuwa ni mahala halisi. Mbinguni ni mahala halisi. Kwa nini? Kwa sababu ni mahala ambapo Mungu atakuwa akikaa, akitawala pamoja na watu wake. Lakini Ufunuo 21 mstari wa 10 anasema, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, mwenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12. Na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Israeli. Upande wa mashariki milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa misingi 12. Na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana kondoo. Na msingi wa ukuta wa mji ule umepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, wa pili yakuti samawi, wa tatu kalkedoni, wa nne zumaridi. Yaani huu mji una misingi minne, na kila msingi umejengwa kwa aina fulani ya madini. Hey. Si tu minne. Ukisoma mstari wa 20 nasema watano sardoniki, wa sita akiki, wa saba krisolito, wa nane zabarajadi, wa kenda yakuti ya manjano, wa 10 krisopraso, wa 11 hiakito, wa 12 amethisto. Ni misingi 12. Kila msingi umejengwa kwa aina fulani ya madini. Kwa aina fulani ya madini. Lakini pia milango 12, milango 12, milango yote hii umejengwa na lulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini njia zake ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Tunajifunza nini katika mji huu ambao ni mbinguni? Ni mji ambao ni halisi, ni mji ambao umejengwa kwa misingi 12. Kila msingi umejengwa kwa madini, lakini milango yake ni madini ya lulu, na njia zake, njia zote za mbinguni ni dhahabu safi. Lakini kule hakuna fundi umeme. Wewe ukiwa fundi umeme, maliza kazi yako hapa duniani, maana kule halihitajiki jua, halihitajiki TANESCO. Kinachohitajika kule, kinachofanya kazi kule ni Mungu mwenyewe anautia mji nuru. Maana yake hapata kuwepo giza, maana Mungu mwenyewe ni nuru na taa yake ni mwana kondoo, yaani Yesu Kristo. Umewahi kuwepo pale? Pale ambapo misingi ya mji ni madini, milango ni lulu, barabara ni dhahabu. Hivi kweli mimi niwe mwizi, wewe uwe mwizi, kweli uingie kwenye mji kama huo, si utakuwa tu mharibifu? Maana yake utakuwa na tamaa, Utatamani kuvunja madini, utatamani kuiba madini. Sasa swali ni hili, ukamuuzie nani? Maana sisi sote ni watawala. Yote hayo ni ya kwetu, ni makazi yetu. Ni kana kwamba mji wangu ndio umejengwa hivyo, ni kana kwamba nyumba yangu ndio imejengwa hivyo. Kwa hiyo rafiki yangu, ikiwa una nia, ikiwa unatamani kuwa mmiliki wa madini, ikiwa unatamani kufanya biashara madini, endelee kufanya katika dunia hii, lakini huko mbinguni hakuna utakayemfanyia biashara, maana mji mzima utakuwa umejaa madini na walioko huko wote ni watawala pamoja na Mungu wetu. Kwa hiyo mbinguni ni mahala halisi, tena mahala ambapo pamejengwa katika utakatifu wake, katika uzuri wake, katika ubora wake. Lakini Ufunuo 22 mstari wa 5 unasema, wala hapata kuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Hayo ni mambo ya mji mtakatifu. Hayo ni mambo ya mbinguni, pale ambapo hakutakuwa na giza tena, hakuna usiku, ni mchana, mchana hauishi. Kuna wimbo mmoja unaimbwa kwamba mchana hauishi, ni mahala ambapo hakuna giza, kwa sababu Mungu mwenyewe hutia nuru. Nasi, nawe, nami, sote kwa pamoja tutakaopata wasaa kuwepo hapo, tutatawala katika mazingira kama hayo milele na milele. Rafiki yangu penzi msikilizaji, Mungu anatuwazia mema. Hata maumivu unayopitia, shida ulio nayo sasa, mahusiano yasiyoeleweka, changamoto za watoto ulizo nazo, magonjwa sugu ulio nayo, bado Mungu amekuandalia mji mtakatifu. Bado Mungu amekuandalia makao ya amani. Bado Mungu amekuandalia sehemu ambapo atakaa na wewe, asikilizane na wewe. Bado Mungu amekuandalia sehemu ambapo ni nzuri, hujawahi kuona. Kwa hiyo maumivu ulio nayo, shida ulizo nazo, changamoto ulizo nazo, dhoruba zinazo kutokea katika wakati huu, katika dunia hii, ni mambo ya kitambo. Yako mambo mazuri na bora ambayo Mungu wetu ametuandalia ya umilele. Mstari wa 4 anasema Ufunuo 22, Ufunuo 21:4, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Rafiki yangu msikilizaji wa AWR, popote pale ulipo, pale Geita, pale Musoma, pale Mwanza, pale Moshi, pale Morogoro, pale Dodoma, habari njema ni hii: katika mji huu wa mbinguni, Yerusalemu hii mpya ambayo Mungu anaiandaa kwa ajili ya watakatifu wake, ni mahala ambapo hakutakuwa na chozi, ni mahala ambapo hakutakuwa na mauti, ni mahala ambapo hakutakuwa na maombolezo, ni mahala ambapo hakutakuwa na kilio, ni mahala ambapo hakutakuwa na maumivu. Rafiki yangu, yaambie maumivu unayoyapitia bai kwa kukabidhi maisha yako kwa Yesu. Vinginevyo maumivu ulio nayo yatadumu nawe milele, leo na hata Yesu atakapokuja. Lakini ukitaka kuyaambia maumivu ulio nayo, kilio ulicho nacho, dhiki ulizo nazo, maisha ya shida ya dhiki ulio nayo, changamoto zozote ulizo nazo katika maisha yako, ukitaka kuyaambia bai, jikabidhi kwa Yesu. Yesu ambaye ameenda kutuandalia makao ambapo atakapokuwepo yeye na sisi tuweze kuwepo. Mahala ambapo hakutakuwa na maumivu, hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na mauti. Mahala pa amani, pa furaha siku zote. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 mstari wa hadi wa 3 anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachozungumzwa ni kwamba tunaishi wakati tulio nao sasa, tunaishi katika kipindi cha urejeshwaji.
Urejeshwaji. Sisi tulipotea, sisi tulikimbia katika uwepo wa Bwana. Katika uumbaji, Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu ili akae naye. Ndio maana alikuwa akimtembelea katika bustani ya Eden, wakizungumza hili na lile. Hivyo dhambi imetutenga na uso wa Bwana. Hivyo Bwana anachokifanya katika kipindi hichi tulicho nacho ni swala zima la urejeshwaji. Kwa hiyo kipindi hiki ni cha upatanisho, pale ambapo Yesu yuko mbinguni patakatifu pa patakatifu, akiendelea kutuombea, akiendelea kutupatanisha na Mungu Baba. Hivyo nasi tuko katika ulimwengu huu, inabidi tunyenyekee chini ya msalaba wa Kristo, tuendelee kumuomba Kristo ili upatanisho wetu huu ukapate kibali machoni pa Bwana, na hatimaye kusudi ambalo mbingu zimeandaa za sisi kutawala pamoja naye milele likaweze kutimia. Vinginevyo tutaendelea kuishi maisha ya anasa, tutaendelea kuishi maisha ya dhambi. Maana neno linasema katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, kila mwenye matumaini haya ya kuishi na Yesu milele, ya kutawala na Yesu milele, ya kuishi katika mji ambao hakutakuwa na maumivu, hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na kifo, hakutakuwa na njaa. Kila mwenye matumaini haya basi aendelee kujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Uendelee kunyenyekea chini ya msalaba wa Calvary ili Yesu akusafishe, akuandae kwa ajili ya tukio hili kubwa. Kwa hiyo, kwa kuwa tuko katika kipindi cha urejeshwaji, kubali kurejeshwa katika uwepo wa Bwana. Acha kukimbia uwepo wa Bwana, maana atakapokuja mara ya pili, ukidumu katika dhambi, utaukimbia utukufu wake. Utukufu wake utakuangamiza, nawe utakosa kuwepo milele zote. Wakati huo nia ya Bwana ni kutukusanya na kuishi naye milele zote. Kitabu cha Filipi sura ya 3 mstari wa 20 mpaka 21, neno la Mungu linasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu huu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu na Hawa walipoumbwa walipewa mwili wenye utukufu, walisitiriwa na utukufu wa Bwana. Ndio maana maandiko wanasema walipotenda dhambi wakajiona wako uchi. Si kwamba siku zote walikuwa wanavaa nguo, isipokuwa walivishwa vazi la utukufu. Na hilo vazi ndilo ambalo Kristo atatuvika tukipata nafasi ya kuwa waaminifu na kuwa pamoja naye. Atakapokuja atabadilisha mwili huu, tutavikwa utakatifu, tutavikwa utukufu, tutafanana naye. Hivyo Wafilipi 3:20 anatukumbusha kwamba hapa duniani si kwetu. Usiwekeze sana katika dunia hii. Wenyeji wetu uko mbinguni, na kutoka huko mbinguni tunamtazamia Mwokozi aje. Wako watu ambao hawana tumaini na Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, usiku wa leo, wakati huu wa leo, neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba kutoka huko mbinguni tunamtazamia Yesu Kristo. Huko mbinguni ambapo wenyeji wetu upo, huko mbinguni ambapo alienda kutuandalia makao. Rafiki yangu, jielekeze mbinguni. Hizi shida tulizo nazo, dhiki tulio nayo leo ni ya kitambo tu, itaisha, itaisha. Hivyo jitoe kikamilifu kwa Bwana, naye atakuokoa. Wafilipi 3:21 neno nasema ataubadili mwili wetu wa unyonge. Kwa hiyo maumivu unaojisikia, ulemavu ulio nao utabadilishwa, utapewa mwili wa kufanana na utukufu wake. Hivyo maumivu ulio nayo yana mwisho. Kifo hichi kina mwisho. Kilio hichi tunacholia kina mwisho. Dhiki tulizo nazo vina mwisho.
Maana itafika wakati tutapewa vitu visivyo vya mwisho, vitakuwa vya milele. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 mpaka 54, neno la Mungu lasema, angalieni nawaambie ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wakufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wakufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo utakapokuwa lile neno lililonenwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Mauti imemezwa kwa kushinda. Kushinda kwetu katika Kristo, kushinda kwetu katika Yesu kupitia wokovu wake, tutavikwa kutokufa, na kutokufa huko itakuwa ni kuishi milele. Kwa hiyo tutakuwa tumeingia katika mji ambao hakutakuwa na kifo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 65 mstari wa 21 mpaka 22, neno la Mungu nasema, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo itakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hapa tunakumbushwa katika kipindi cha Adamu na Hawa pale Eden, namna ambavyo walikuwa wakiitunza bustani, namna ambavyo wakila matunda ya kazi ya mikono yao, ndivyo watakavyokuwa wale watakaorithi ufalme wa Mungu, ambao watapewa kutokufa, watarejeshewa mwili ule wa utukufu, wataishi na Mungu wetu milele zote, watalima bustani, watakula matunda yao, na wataendelea kudumu kwa siku nyingi. Hii ni ahadi ambayo tumepewa kwa wale ambao wataendelea kuwa waaminifu, wale ambao watadumu kuwa waaminifu siku zote za maisha yao. Kwa hiyo usije ukadhani ya kwamba utaenda kuishi mahali ambapo hakutakuwa na kazi. Tunarejeshewa katika upya ule ambao tuliupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo 2 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Ahadi hii inaletwa kwetu kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7, na anasema, yeye mwenye masikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye. Ashindaye. Ushindi tunaopata si ushindi unaotokana na nguvu zetu. Ushindi tunaopata si ushindi unaotokana na uwezo wetu, bali ushindi tunaopata ni ushindi unaotokana na Yesu Kristo. Pale ambapo tutajikana nafsi, pale ambapo ubinafsi wetu utakoma, pale ambapo kiburi chetu kitakoma, pale ambapo majivuno yetu yatakoma, pale ambapo kujiona kwetu kutakoma na kusalimisha maisha yetu kwa Yesu Kristo. Rafiki yangu, hata hapo ulipo leo, inawezekana maisha ya shida ulio nayo ni uchaguzi wako mwenyewe. Inawezekana hata magonjwa ulio nayo ni uchaguzi wako mwenyewe. Lakini siri ni hii, usijilaumu kwa yote yaliyotokea. Jishushe, jinyenyekeze, jisalimishe kwa Kristo. Ukijisalimisha kwa Kristo utahesabika mshindi, na ukihesabika mshindi utapewa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Bustani ya Mungu ile ambayo Adamu na Hawa walipotenda dhambi wakafukuzwa na malaika na maserafi, makerubi wakawekwa kwenye upanga mkali kuuendea ule mti, njia kuendea ule mti ili wasije wakaula. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu ya wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo tutarudishwa katika bustani ya Mungu, tutakula mti wa uzima nasi tutaishi milele zote. Salimisha maisha yako kwa Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, maana wakati wa sasa tunao kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso.
Tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kwa mimi nami, kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa idumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Wapendwa wasikilizaji wa AWR, tuendelee kudumu katika imani. Tuendelee kudumu katika imani. Ndiyo, haijalishi ulimwamini Yesu miaka mingapi iliyopita, haijalishi umepitia mapito gani, haijalishi umeachana na imani kwa muda gani, na kurejeshea tumaini hili, dumu katika imani, maana kuna ahadi ambazo Mungu ameweka. Najua tumaini lako limekufa katika ndoa yako, tumaini lako limekufa katika familia yako, tumaini lako limekufa katika uchumi wako, tumaini lako limeyumba, limekufa kwa watoto wako. Dumu katika tumaini, mtumaini Bwana, lakini zaidi dumisha upendo. Penda ndugu zako, penda majirani zako, penda wanaokuonea, penda wanaokukosea. Hayo yasitoke katika maisha yetu katika nyakati hizi za mwisho. Sasa katika kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 6 mpaka 9, neno la Mungu linasema, mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, na chui atalala pamoja na mwanambuzi, ndama na mwanasimba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kuona, natamani kuwepo pale ambapo nitacheza na simba, pale ambapo nitacheza na nyoka. Hii inanikumbusha pale ambapo Adam alikuwa akikaa akitawala wanyama hawa, akawakatia hata majina, namna ambavyo aliishi nao, aliishi pamoja nao. Ni dhambi tu ndiyo iliyotutenga na upendo huu hata na wanyama hawa. Naambiwa simba kipindi hicho atakula nyasi, alikuwa anakula nyasi. Kula kwake nyama leo ni matokeo ya dhambi. Ni matokeo ya dhambi. Isaya 66 mstari wa 22 na 23 anasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Kumbe sabato nayo itaendelea kutunzwa hata mbinguni, kwamba Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, baada tu ya uumbaji akawapatia pumziko la Sabato. Hivyo nasi baada ya taabu ya dunia hii tutakapoenda mbinguni tutapewa pumziko la Sabato. Kumbe mwezi hata mwezi, mwaka hata mwaka, Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakaoenda mbinguni ni wale ambao wanaitunza Sabato na wataendelea kuitunza Sabato. Rafiki yangu msikilizaji wa AWR, jitafakari katika hilo na hatimaye ufanye maamuzi ya kukabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mungu ameandaa mambo mazuri kwa wale ambao wanampenda. Mungu ameandaa mambo matamu kwa wale ambao wanawapenda. Ikiwa Mungu anakupenda, amekuandalia mambo mazuri, kwa nini usisalimishe maisha yako kwake? Yeye ambaye ameandaa mambo ya gharama kubwa, mambo mazuri, mambo mazito, mambo ya umilele kwa ajili yako. Ufunuo 21:27 anasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha mwana kondoo. Rafiki yangu, ombi langu ni hili: chagua kuandikwa katika kitabu cha uzima. Na kuandikwa katika kitabu cha uzima ni leo kusalimisha maisha yako kwa Yesu. Ni leo hii ukiwa hai kusalimisha maisha yako kwa Yesu. Mimi binafsi ninaamini Kwamba mbinguni ni mahala halisi. Nataka jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima ili niweze kuishi pamoja na Yesu, nicheze na wanyama wakali ambao leo ninaona ni wakali, kina simba, kina nyoka, kina dubu, nidumu nao milele. Na kupendekezea nawe pia mpendwa msikilizaji wa AWR, kwani dunia hii itachoka, iko mahali ambapo inaelekea, lakini pia Yesu ametuandalia makao. Heri tukubali kuwa wenyeji wa jiji lile. Ikiwa ndilo ombi lako popote ulipo pale, kwamba mbinguni ni mahala halisi, nami ninatamani nidumu hapo, basi fumba macho tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo ninakuomba umbariki msikilizaji wa AWR popote alipo, unibariki nami pia katika kufanya uchaguzi huu wa kusalimisha maisha yetu kwako katika jiji lile, nasi tuwepo. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana msikilizaji wa AWR Tanzania popote pale ulipo. Kwa maswali na maombi endelea kuwasiliana nami kupitia namba 0759 53 39 33. Endelea kusikiliza AWR kwa vipindi mbalimbali, Sauti ya Matumaini.